Zangu wapenzi watizamaji na wasikilizaji vile vile, ningeomba kwa pamoja wale fans wetu mtuazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, kutokamana na maneno kadhaa ambayo leo nitayaeleza. Miongoni mwa maneno nitakayoyaeleza, mbele yangu na Al-Akh Abbas Al-Fadhil Abbas Kuliani, mtu wa harakati, mtu wa juhudi, na sikumbuke katika harakati na juhudi nilimtangulia au alinitangulia. Lakini kushotoni kwangu pia na Al-Akh Sheikh Abdul Aziz, naye ni Al-Mujahid Al-Kabir. Lakini sambamba na hilo, katika nitakayozungumza nitawapa fadhila na fursa hii wanutqi walau kalima, wazungumze japo neno. Atatupa fikra kidogo Abdul Aziz na Abbas. Abbas atatupa fikra mbili kwa muda mchache tu. Alitusimulia safari yake ya kwenda hija kwa baiskeli. Watu wengi sana walimwombea dua katika makta hiyo iliyosambaa, lakini watu wengine kwa sababu watu walimpinga mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wengine walipinga na kuona mashaka na kuona kwamba haviwezekani, kwa sababu kuna baadhi ya mambo kharikatul lilada, yanavunja zile kawaida za akili zetu. Kwa hiyo mtu anayekataa pia tunamdhania vizuri, dhannul mu'minina khaira, kwa sababu hata watu safari ya Isra na Mi'raj, Waislamu wengi walirudi nyuma wakaona labda mtume kaongea kwa bahati mbaya, sawa clear kama haikubaliki. Sasa leo sisi tunaambiwa nahnu almuslimun lan nadkhula fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruja minha illa bidalail. Haturuhusiwi kuyazungumzia mambo mpaka tuwe na ushahidi, lakini pia huruhusiwi kukataa jambo, pia uwe na dalili inayokuruhusu kukataa jambo hilo. Kwa hiyo leo atatuthibitishia, itapendeza sana. Leo namwomba Mungu niwe fundi wa kuongea kifupi tu ili msichoke, lakini video hii iwaelekee habaib au ahbab ad-da'wa, iwaelekee vipenzi wanaofanya harakati ya dini, iwaelekee kwanza waone juhudi hii ni juhudi ambayo huwezi kuingiza japo mguu wako, alokuingiza ni Allah, na hawafanyi watu kazi hii isipokuwa ni auliaullah, ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi vya Allah. Siku miongoni mwa siku nilitembelewa na rafiki yangu wa siku nyingi ambaye ni Sati. Tukisema Sati ni mwenzetu. Abdulaziz anajua sana Urdu kuliko hata mie. Sati mwenzetu, sio? Plana Sati mwenzetu mzoefu wa siku nyingi. Buruzugu. Hizo ni lugha za Kihindi za Urdu. Za Kiarabu wasema kudama, wale waliotangulia katika kazi. Alipokuja, maanake ukionekana katika zile harakati huonekani, lazima ufanyiwe tahsir, ziarati. Ziara hiyo ilikuwa tunasema ziara ya kuvunja ya nyundo. Akaja kuniambia, al-akh, siku hizi umekatika markazi kwa sababu ya dunia. Allah ataivuruga vuruga haraka sana hiyo dunia yako, kichwa chini miguu juu. La ilaha illallah. Atavuruga vuruga hiyo dunia yako. Allah amekupa ili ya kutizame. Ujumbe wake ulikuwa mzuri sana, na mimi nilimtafsiri Amekuja kunitakia kheri, amekuja kunikumbusha. Lakini pamoja na kunikumbusha, kuna dhana kwamba huyu amekatika. Sasa nataka kusema kitu kimoja muhimu sana. Juhudi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa hivi, qul i'malu, alafu fasayara Allah, tendeni kazi. Hii watu wa lugha wanasema ni sini tamfis liufidu takrib, wala sio sini taswifu liufidu tabiid. Mkifanya kazi vizuri kwa ikhlas, fasayara Allah, fasayara Allahu a'malakum, Mwenyezi Mungu ataona kazi yenu mnaoitenda, lakini na mtume walil mu'minin, na waumini wataona. Yani waumini wakikuona umebaki ndani ya sunna hivi, waumini wakikuona unaenda jaula makami, jaula intiqal, hii ni ishara mtume kaona na Allah ameona. Yani ukifanya jambo likianza kukubalika, ukitunga kitabu fadhail sadakati, watu wakakiona mpaka wanakitumia, ujue mtume naye kaona na Allah ameona. Kwa hiyo kwa njia fupi, kuona kwamba Allah amekubali amali zetu mara nyingine ni kuonekana na watu. Sawa eh? Sawa, mara nyingine watu hukumia kutokamana na zile ndimi zao. Wakisema huyu mtu wa peponi, basi mara kweli anakuwa mtu wa peponi. Sasa pamoja na kuonekana katika hali ya harakati, kuna kabuli, kuna ile pia kukubalika. Akikukubali Allah wewe, hakuna atakayekuchomoa, na ni afadhali ya kukubali Allah lakini wasikukubali wenzio. Watu wakikukubali hukatiki katika kheri, lakini Allah hajakukubali, haina shaka yote, hata wanafiki walikuwaga hivyo hivyo. Nitoe historia fupi. Zamani baada ya kutoka Tanga kuja hapa Dar es Salaam, alhamdulillah nilikuwa nishanukia nukia kupata maarifa. Maarifa ya dini mimi niliyapata kabla ya kuingia katika kazi ya da'wa. Alafu bahati nzuri nilipata suhuba ya mapoti mengi, minhaji nyingi. Sababu nilikotoka ukoo wetu wengi ni Ansari Sunnati Muhammadiyya, ni Ansari Sunna el Muhammadiyya. Hawa nilipata suhuba nao, lakini pia nilishawahi kupata mwalimu nikakaa hasa kwake wa Ansari Sunna. Kwa hiyo hata ule ushabiki shabiki wa sunna sikupata tu, lakini minhaji zao nilipata tashbihi nazo, japo si kwa muda mrefu sana. Lakini pia si hivi, nikapata suhuba pia ya hizi kazi za uhadhiri, hii mihadhara ya Bible hii msikitini kwetu sisi walikuwa kija sana, na ndo kambi yao kubwa na vifaa vyao wanaweka hapo, ilikuwa ni Kota Mchikichini. Lakini miongoni mwa mwanaharakati mkubwa Ustadhi Shafi Shomari, Ustadhi Shafi Shomari, yeye alikuwa ni mtu wa harakati hizo, ila nshawe kuhudhuria halqa ya taalimu kusoma naye kwa shekhe mmoja. Kwa hiyo huyu Ustadhi Shafi kumjua ni muhadhiri, sehemu ya mwanzo ni baada ya mimi na yeye kukutana darasani tukiwa twasoma kitabu kinaitwa Bulughul Marami pale, pamoja na masomo mengine ya lugha. Kwa hiyo tulishawahi twali pamoja pia. Ustadhi Shafi ni mzuri naye, soma Ihya kule, mashallah, najua vizuri. Kwa hiyo kipindi kile wanaita muridi, kitu kama hicho, shasahau kile kikundi. Pia nilishawahi kufunga funga zile spika zao. Si haina haja ya kuwataja, lakini pia nilishawahi kupata sohuba hiyo. Lakini mwisho wa siku ukiacha vikundi vingi dhikri, nilishawahi kulinganiwa mimi na kundi ya da'wa na tablighi. Kipindi hicho mimi nikiwa naishi Ilala kule Kota, walinilingania, sijawa mwepesi. Unajua mtu ambaye amesoma soma kidogo anakuwa ana tabu, si ndio hivyo eh? Japo maarifa yenyewe madogo, lakini hasa Kwa sababu pengine anayekulingania unaona kama wewe uko juu juu zaidi yake. Kwa hiyo inakupa kiburi kwamba ataniambia nini. Kumbe hata mtu ambaye hakusoma anaweza akawa amepata ilmu kwa nuru ya Allah. Inaitwa ilmu mauhubun yuhba min Allah, elimu za kupewa tu, ufahamu. Lakini ninayesoma naye alikuwa akifanya harakati ya dawa, akanaambia, shekhe, kazi ya tablighi ni utii. Mimi mwenzio nimetoka zaidi ya mara moja, hata siku 40 nimeenda. We nenda tu, niamini mimi mwenzio wa darasani, nenda utapata faida. Nilitoka siku tatu za mwanzo nikakutana na amiri wetu, alikuwa mzee Ahmad Mkonde. Kwa kweli nilipata malezi ya hali ya juu, nilipata imani ya hali ya juu. Sasa baadaye nikawa naenda tena naenda tena, lakini kati ya safari zile za kidawa zikanilea, nikakutana na maamiri wengi, nikafanya jazba. Kipindi hicho Kiwalani sio Kiwalani ya leo. Mzee na rais wetu Magufuli kwa mazuri aliyoyafanya kuitengeza Kiwalani leo, kutiwa lami, waona kuna maghorofa, kuishi mpaka Waarabu na Wahindi. Sio Kiwalani ya leo. Kiwalani ya kipindi hicho ukitoa mguu hapa maji, yani muda wote kuna maji, hata kipindi ambacho si cha mvua. Na mimi nilikuwa alakhi naishi Ilala Kota, nyumba za serikali. Alafu aliokuwa akilea japo hakuwa Muislamu, maisha yake yalikuwa mazuri. Nilikuwa nikisimamia kosta 2 na haisi 6. Yani nazungumzia miaka 15 iliyopita. Kuna neema kama hiyo? Mtoto wa Ilala, afu nikiwa mdogo mdogo nikawa mambo ya magari mapema na ilikuwa ndo my hobby. Ilikuwa ninamzuka sana na magari, napenda sana. Kwa hiyo nikawa fundi mzuri, napenda mambo mazuri. Lakini nilivyoona ile juhudi mubaraka ilivyonikolea, mimi nikaamua hata kutoroka kule nyumbani, niache mambo yangu, nikapange wapi kule markazi. Na saibu yangu kipindi hicho ipo kwa juhudi, anaitwa Saidi Ali, rafiki yangu sana mpenzi. Akanambia, shekhe, njoo markazi ndio janna hiyo. Umeona? Hapo wakati huo tuna nyumba nzima, lakini nikaacha starehe zote zile, nikaenda kupanga one room sehemu inaitwa Daima Soko, mazingira ya udhalili. Yule brother akanaambia, kwa vile Mungu alivyotujalia sisi hatujai kuanza maisha ya kupanga. Wewe utaweza kupanga? Utaweza wewe? Unaweza kupanga wewe? Na ukiondoka hatukusaidii, shauri zako utajua mwenyewe. Alikuwa akinitakia kheri na akaamini mambo ya dini kama yamenichanganya. Nakumbuka hata kama sikosei, mamangu alikuwa akitoa machozi kwamba siku hizi kazi hataki tena, vaa viguo vifupi tu na aenda ishi huko markazi. Lakini ile ladha ya imani sikuona, asema dhaka halawata imani. Nikaenda, nilipofika kule markazi nikakaa, nikawa nakuja kuja, nilipata tabu sana in short, yani nilipata tabu kwa siku. Mimi nilikuwa na miliki 500 na nilikuwa kila baada ya siku mbili nakula mara moja, lakini sikuona ile dhiki kwa ile ladha ya imani. Na ilikuwa nikisali sala yangu moja pale markazi, wallahi nilikuwa nahisi nasali msikiti mtukufu wa Maka. Ile shakhsia nilipumbazwa na ile mazingira. Kwa hiyo kwanza kilichonitoa huku Ilala ni ladha ya imani. Na kuna zamani ili jambo limevunjwa katika taratibu ya kazi, ilikuwa ukitoka siku tatu masaa 72 kuna atadhhiya, siku za muhanga. Zile siku za muhanga mimi ilikuwa hazikatiki kwangu, kitoka siku tatu lazima niunganishe mpaka 12 mimi ndo narudi. Jazba ikazidi, imani ikaongezeka, Allah akanionyesha mpaka natangulia tangulia mbele katika mambo ya kheri. Lakini faida niliyoipata, moyo wangu ulikuwa hai sana, muoga sana kutenda maasi mpaka leo. Lakini tokea siku hiyo na gham na hamu na sunna na nazipenda hatari, yani mpaka leo. Yani mimi kama leo ni Ijumaa, yani nimevaa kanzu, yani naona kama dunia nzima ndo nimevaa peke yangu, ile ladha ninayoihisi. Na miongoni mwa Mwenyezi Mungu kumpenda mja wake ni kumpa ladha za amali. Mi hata leo ni haya mambo tu ya kurekodi. Nilipanga leo nifanye idadi kubwa ya kumsalia Mtume, Na ndio maana nikachange hutuba yangu nikasema nikifika pale kwa hutuba nimzungumze Mtume, mimi mwenyewe nitapata yakini, afu nikija nipige salatu ala nabii kama 10,000. Leo ndio ilikuwa nia yangu. Na ndio maana kwa hutuba nikasisitiza, jamani, tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Ilikuwa ni amali leo niliipanga. Kwa hiyo faida niliyoipata mimi ni kukimbilia katika amali njema hizi, nikajikuta nimehifadhika. Nilikutana na rafiki yangu mmoja, huyu bwana japo hivi sasa si rafiki tena, kibinadamu tulipishana, udhaifu wangu alinikosea, lakini huyu alikuwa mwana harakati, lakini kupitia hizi harakati mpaka aliingia gerezani kwa ile jazba, naye akaona sawa tu. Maana walipita katika ardhi ya jeshi, no entry, washaambiwa hamna njia, wanageukiana wanasema ardhi ya nani? Ya Allah. Mbingu ya nani? Ya Allah. Na sisi askari wa nani? Wa Allah. La ilaha illa Allah. Tunapita. Wakapita wazee. Wakakutana na wazee wa kazi wanajeshi, mbona mmepita? Wakaanza, mbingu ya nani? Ya Allah. Ardhi ya nani? Ya Allah. Na sisi askari wa nani? Wa Allah. Na yule mjeshi akamalizia, na jela ya nani? Wasema ya Allah, twendeni gerezani kwa Allah. Walitoka miezi 4 wakamaliza 4 months ndani ya gereza. Kwa alikuwa mujahid. Lakini mawimbi haya ya as-salafi yalimchota. Yalivyomchota ni kheri zote, wala hatuzungumzi kwamba kwa nini achotwe na hao, lakini tunasema taraka milla, akaacha hii taratibu yetu ya kidawa, akawa ni salafia. Na kwa sababu sisi tunaipenda juhudi hii tukahuzunika sana. Na si yeye tu, wengi vijana waliokuwa na istidaji kwa kule tunasema walikwenda na maji, lakini kwa watu ambao tumepata upeo tunasema yote kheri. Sasa nilikutana naye pamoja na usalafi wake, akanambia usifanye mchezo bwana, usifanye tablighi hatari kwa kujaza imani. Usifanye mchezo. Yaani ni salafu wa kufa mtu, lakini mpaka leo hasahau tarbia, malezi ya tablighi. Anasema Sumna Maiko, chana na tablighi she. Yaani mimi unavyoona na usalafu wangu, yani mimi niko bora kumhofu Allah kuliko masalafu wenzangu, so nimetokea huko. Kwa hiyo watu wanakiri, na hata mimi nina mtu sitaki kumtaja jina, atasema kanlenga mimi, lakini ni ndugu yangu, pengine ni mzazi wangu, apinga sana harakati hizi za dawa. So usimi na haji zake anapinga, lakini kila akipata vijana watukutu anawapeleka siku 3, wakishakolea ndo anawapeleka kama ni kwa uanswari wake. Umeona? Siku moja nikamvulia kofia nikamwambia, yake hizi si hazifai, ambia watu wakienda kule wanapoa ule ukorofi ukorofi, tunatia kwa suna. Umeona? Kwa hiyo hili jambo halina shaka ni zuri. Sasa ninachotaka kukisema, japo naongea sana mie, Mungu anijalie nisiongee sana. Ninachotaka kukisema nili maisha sasa ya kidunia. Akhera inahitaji na dunia inahitaji. Ukiwa darweshi sana pia unayumba, lakini ni kheri. Baadaye nilikuwa kweli darweshi sana kiasi ambacho ile dunia yangu nikaa naiathiri, lakini kwa ile dhana nzuri na Allah sikosi tonge, lakini naishi maisha ya baraka, masikilizano na mke wangu. Siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja aliniona pahala nikifanya bayana mastura, akanipenda. Aliponipenda akanipa chombo chake tufanye shughuli, vitu kama hivyo. Lakini unajua binadamu, nilipata usuli kule, kuna midhakara. Mimi nilipata bahati ya kupata midhakara mingi sana. Nishapata midhakara mingi hata kwa amiri wetu Abubakar Chwaya, nilisafiri naye nikaenda Kongo huko, na nilibahatika kukaa baadhi ya wazee, nimepata midhakara na suhuba yao nyingi. Miongoni mwa midhakara nilisikia mdhakara ukisema, sisi tusikae karibu sana na wale wazee wetu, tutashindwa kustafidi katika maneno yao, kwa sababu nao ni wanadamu. Ukiona udhaifu wake, hata akiongea bayana masaa 5 utakuwa umuelewi. Mfano unamkuta haswali kwa jama, hata akikaa kwenye mimbari utakuwa we umuelewi. Tusikae karibu sana nao. Sisi tulikuwa tunaona kheri kwamba mimi nipo karibu na mzee fulani, nipo karibu. Asema a, Wale watu wenye macho usikae karibu sana, kwa sababu sisi bado hatuna istidadi. Istidadi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikae karibu nao sana, tutashindwa kustafidi katika maneno yao. Lakini pia tusikae mbali sana nao, tutashindwa kusikia yale maneno yao. Umeelewa vizuri? Maneno mazuri sana haya. Lakini pia akasema ikiwezekana, kwa sababu istidadi yetu ndogo, sisi masati, sisi kwa sisi tusifanye miamala pamoja. Kwa sababu tukizinguana, tukipishana, tunaharibu kazi, hatuwezi kushirikiana. Inaingia chuki kwa sababu ya dunia baina yetu. Lakini istidadi zikiwa, basi tutaipuuza dunia. Sasa yule bwana tukafanya muamala naye. Sasa unajua kazi ya dawa ilivyo, hata ukisikiza bayana pale ghafla unajiona sahaba. Lakini ukitoka pia imani yetu ina tabia yazidu wa yankusu, inashuka, unakuwa mtu wa ahwali. Sasa ule kule kundini tulikutana kuongea yale maneno mabayana, asema huyu ndo wa kumkamata. Tuliporudi mazingirani akajiweka sehemu ya ubosi. Sasa bosi naye na mambo yake, lakini akawa bosi kichefuchefu kuliko mabosi wengine, mpaka akanipeleka pahala ambapo sikupenda, lakini najua ni udhaifu wake. Mwisho kabisa, kutokamana na jambo hilo, sikilizeni harakati ya kazi inavyokwenda. Kupitia jambo hili mimi nikakaa na tandiboi wangu, nilikuwa na tandiboi wangu pembeni. Shekhe, tuwashie feni japo kidogo kidogo, si mbaya, haitoingia kwa vyombo vyenu. Aha. Japo number 1 au number 2. Sawa jamanini? Sasa katika jambo hili na hii ahwali ya Abdulaziz ni muhimu sana. Kwa sababu nataka habaib wenzangu wale wa kazi ya dawa waelewe mambo yakoje. Lazima kidogo niwaeleze mambo kama haya. Maana wengine wako fikra na washasema fikra zake shekhe yule dawa tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana fikra zake makareti tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hana fikra. Fikra hana. Fikra hana. Haya, sasa sikiliza. Kupitia ahwali hii au kupitia picha ya namna hii, ikafikia hatua nikavuta mashafu. Nilivyovuta mashafu nikafungua suratu Yusuf, nikafungua kisa cha Nabii Allah Yusuf nikiwa na yule bwana pembeni. Nikaanza sasa kukitafsiri kile kisa. Tulikisoma kwa hisia kubwa na tuliona muujiza katika kile kisa. Tahamaka, nikajikuta nimeroa machozi na sisimkwa, na yule mwenzangu ndo hajiwezi. Yani tupo kijiweni tunasubiria abiria, maana tulikuwa tunaendesha roli. Alia kweli kweli na mimi nalia kweli kweli. Kilituchoma kile kisa. Yule bwana akanambia, Sheikh Uthmani, tokea nizaliwe namna ulivyoelezea hii habari ya Nabii Yusufu sijawahi kusikia popote. Nikamwambia mimi mwenyewe zimeniliza hizi habari, unaonaje umma ukawa unapelekewa habari kama hizi? Nikamwambia sasa nisikilize, kuanzia leo tumeambiwa sana sisi kwenye targhib, kwa sababu bunduki ya kazi yetu sisi ni targhib, hamasa, hamasati, kwamba ukiacha lako kwa ajili ya Allah, Allah atakupa lako na ziada. Inna Allaha la yudhi'u amala amilin, Mungu hapotezi muhanga walofanya. Sasa kuanzia leo sisi tuna amali zetu, mtu itakiwa afanye amali tano yaumia. Miongoni mwa amali kuna jaula katika wiki, jaulatain, kuna jaula mbili. Ma min nabiyyin illa qad tajawwal, hakuna nabii yeyote ila alifanya hiyo jaulat, alitajawal, alizunguka kuwafuata watu, sio watu wakimfuata yeye. Sasa kuna jaula maqam na kuna jaula intiqal. Kwa hiyo bi usbu wahid jaulatain, ndani ya wiki, in a week we have got a 7 day in a week, tuna siku saba katika juma. Hizo siku saba kuna 2 days ni kwa ajili ya jaula, jaula maqam na jaula intiqali, msikiti wako na msikiti wa jirani. Na tukaambiwa amali kubwa ni jaula, ndio maana ina taratibu nyingi.
Ili jaula iendwe, kuna adab jaula, kwa Kihindi tunaita kuna gashti, mazungumzo ya adabu ya kutoka nje. Lakini baada ya kutoka katika jaula kuna sitting talk, kalam julus, mazungumzo ya chini. Halafu kuna jaula nje, mwisho kuna bayana na tashkil. Sasa nikamwambia yule bwana, ikiwa watu wa dawa wanaishi maisha mepesi kwa sababu ya jaula mbili kwa wiki, unaonaje mimi na wewe tufanye jaula kila msikiti kila siku, hamna kupumua, kama walivyofanya kina Sayyidina Nuhu? Bila shaka hatuvunji usuli, bila shaka tutakuwa tunafanya zaidi, kwa sababu hata kuna baadhi ya adhkari Mtume anasema atakayefanya hivi atapata hivi, na hakuna atakayemzidi, labda atakayefanya akthara minhu, zaidi yake. Sasa kama ishu ni kukumbusha watu na dawa infradia haina limiti. Sasa kama tumeambiwa tufanye dawa 25, kwani nikifanya 50 akilia kuna uharamu? Sitakuwa istidadi moja kubwa hii. Hapa Allah ndo atafungua. Tuko na yule bwana. Nikamwambia sasa, kuanzia leo wewe ni Nabii Haruna, mimi ni Nabii Musa. Kuanzia leo hili gari roli, huyu bwana tusigombane naye na tumpe hesabu ya wiki nzima bila kuifanyia kazi. Tumpelekee korokoro yake, tunaita korokoro. Halafu wewe na kutuma kamwambie mzee fulani bombom nzima ile misikiti yote izungukwe ifanywe kazi ya dawa. Alafu usiniulize tutapata wapi hela ya kula. Sijafukuzwa kazini, nimeiwacha kazi kwa ajili ya Allah. Nikamwambia hivi sitofanikiwa ikiwa naweza kuzungumza mpaka mtu akalia, mpaka akaongoka, mpaka akasilimu. Sasa rahimallahu mra'an au rajulan arafa makanihi wa wakafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu atamrehemu mtu yoyote anayejua position yake ni ipi na akasimama hapo beyond that line bila kuhimizwa. Sasa si lazima usikie sauti bwana, unayo istidadi ya kufanya dawa wewe. Hapo nikaenda kwa yule bosi nikamwambia, lakh, nimerudisha hii gari. Kwa nini? Nikamwambia Allah kafungua, tumepata riziki, hesabu ya wiki nzima mzee wetu nawe hii hapa. Na hicho nilichompa, kesho ninadaiwa kodi karibia 500,000. Nikasema hii kazi ya jaula Mungu mwenyewe atafungua. Nikarudi nikaanza msikiti wa kwanza, nikasema sasa kalam julusi, sitting talk, bayana yote nafanya mwenyewe, na dawa ninayofanya sina dawa nyingine, ni dawa hizi mbili tu basi ambazo zipo ndani ya usuli. Nilikuwa nikizungumza azmatillah, ukubwa wa Allah. Tena nikawa nasema watu wengi wanazungumza madha qala Allahu, Mungu kasema nini, lakini hawazungumzi man huwa Allah, ni nani Allah. Kwa hiyo mpeni fursa Uthmani Michael azungumze man huwa Allah, ni nani Allah. Cha pili katika dawa yangu nitakachokifanya, sina mazungumzo mengine, nitazungumzia qasasul anbiya, na nkatia azma nkasema nitazungumzia mitume 313 ambao hawa ndo wamepewa juhudi ya ndo wamekalifishwa kulingania wenzi wao. Kwa hiyo nitaanza mmoja baada ya mwingine, lakini nitaanza na hawa 25 ndani ya Qur'an, na Allah ataniafikisha. Kazi ya dawa Abdulaziz ikaanza. Ilivyoanza ile kazi, misikiti yote ile watu wakaona jambo geni, na ikawa inapata watu kweli kweli wa kusikiliza. Naenda msikitini, wanatokea watu, hata ukiniambia leo sura zao wako wapi sijui wanapoishi. Lakini nikimaliza kazi yangu ya dawa hapo sina hata baskeli. Kiwalani hiyo ni madimbwi mengine yamechanganyika na vyoo na kanyaga usiku tunaenda na yule bwana. Lakini nikimaliza kazi ya dawa namkuta mtu ananisalimia huku analia, huku kaniwekea 50,000 mkononi. Mbia hapana bwana, mbia shekhe, hii baraka usiache. Nikawa napata kwanza riski kuliko vile nilivyokuwa nahangaika kule. Watu kidogo wakaanza kupinga pinga, yuko nje ya utaratibu, dawa gani haina hata tashkiri bwana. Nikamfuata mmoja kati ya wanawachuoni ambaye alikuwa rafiki yangu sana kwa kipindi hicho na ni msomi na tunamtegemea katika hiyo hali ya juhudi. Nikamwambia shekhe, kuna hili jambo bila kutizama impact yake inaendaje, Lakini mimi nafanya. Akanambia hiyo ni dini, hiyo kheri, fanya tena, wewe umeshatupiga bao na ninakuhakikishia muda si mrefu wewe utakuwa mtu mwingine, na hii ndio kazi itakiwa ufanye hiyo, Othman Michael. Akanipa moyo, namshukuru sana shekhe yule. Nikaifanya kazi ya dawa. Ile kazi ya dawa kuifanya, nikatahamaka ghafla, ikaenea ulimwengu mzima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaeleza katika mafuhumu ya hadithi, mtu ambaye itakuwa fikra yake, chungu yake, mbio zake ni dunia, basi huyu hana atakachopata ila kilichokadiriwa. Wayaj'al baina ainaihi alfuqara, na mbele ya uso wake ataoneshwa pazia la ufukara, kila siku ni mtu wa kukosa. Na akasema mtu ambaye itakuwa chungu yake, huzuni yake, fikra yake al-akhira wasalaha, ni akhira, na akaiendea mbio, yatihi dunya wa hiya raghima, Allah atamletea dunia akiwa hana haja nayo. Mara ikaja pikipiki, ikaja baskeli, mara ikaja pikipiki naendea darasa, mara ikaja gari. Mtu mmoja ana watoto kalazimisha hii gari tembelea, yani zile nusra za waziwazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikaenea. Zilivyoenea basi watu wakaanza kusema yule bwana mawaidha yake mabaya sana. Yani ukisikiliza aya moja ulipe 500, hadithi labda 250. Kaja hivi hivi huyu hana hata baskeli, sasa hivi ana pikipiki, ana gari ya kutembelea, kapanga nyumba nzima, inna lil dini inauzwa. Huyo atakayenunua aya nani? Hao watu wa kukusikiliza ukiwapata wenyewe shukuru. Lakini nikasema ni ile baraka ya dunia ikianza kupumua, kwa sababu ya baraka ya akhera watu lazima huona hivyo. Basi nikaendelea na harakati hizo, nikaendelea na harakati hizo. Ghafla hapo katikati Mwenyezi Mungu akaniruzuku nikawa na maduka yasiyopungua 12 yamezunguka markazi, maduka hayo hapa Tigo Pesa, hapa nauza kanzu, afu ya gharama. Kaambia shekhe kashakatika na amali. Na kule tunadhana kwamba ukikatika na amali Mungu anakusukumia dunia kwa sababu hakupendi. Unaona, ndio maana inakuja dunia. Huyu mufti alikuja kunifuata, tukakutana kwa Lailatul Qadr, naenda kusalisha huko. Akaniambia, shekhe, sasa naona unaenda vibaya, umekatika kwenye amali, nasikia keshi mtu wa dunia, ukiingia hapo utoki, pengine hata sala hazipatikani. Nikamwambia vizuri sana mashallah, lakini ukisikia jambo lazima uniweke chini, unanipenda. Sasa naomba nikushibishe. Nikamwambia, na kabla nikamwambia shekhe, tunamwita Maulana, tokea hatujaonana Allah alinikirimu, nilipewa amali na shekhe na muhifadhi jina ya salatu ala nabii. Maulana, nimesimama na amali hii. Yule bwana akanambia ukisimama nayo hapo hapo Allah anakupa kila kitu. Basi hiyo amali nilivyoitenda ndani ya wiki, sijui ya maduka nimefunguaje Maulana. Na mimi kabla hata sina alama ya kubaleghe, sijawahi kuacha kipindi cha sala mpaka sasa, ila tokea mpewe amali hiyo sijawahi kukosa qiyamul laili. Na qiyamul laili sijawahi kuswali chini ya juzuu 3 juzuu 2. Namueleza, machozi yamtoke. Akasema kweli sintofahamu, shikilia hapo hapo, hata mimi nakuogopa, nuru yako kubwa, ila nakuongeza haya unaoniambia kama ndivyo hivi, hii dunia itakujia mpaka uitaki na utapata heshima sio saizi yako, na utakwenda kila pahala. Mimi nimemaliza darasa 7 sehemu fulani tu, lakini haipiti mwaka nimepanda ndege nimeenda huku. Akantia moyo, akantia moyo, na anawaambia watu hasa huyu hii namba nyingine. Mimi nikaona nizidi kushika kheri, mpaka siku miongoni mwa siku nilitumia muda siku 3 kwa sababu ya zile dozi nilizojiwekea adhkari za Mtume mara 2000 mara 3000. Basi mpaka nikienda kule kundini nagombana na Amir Sabu kwamba infiradi zangu haziishi. Ambia Usman Mike, mbona unatoka kwa usuli muda wa kupumzika? Ambia Amir Sabu muda wa kupumzika kailula, nipe muda mimi nimalize adhkari zangu sijamaliza. Yani naona zile siku 3 zinanitesa. Hilo nikamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ile istidadi imeongezeka, lakini chanzo ni hii juhudi mubaraka. Mpaka nasimama na kazi hii mpaka leo bado suhuba yangu ni isipokuwa sasa nikatanua wigo wa da'wa, Na dawa saa nyingine inaendana na mazingira, lakini inafika kwa watu, unakuta moja kwa moja haionekani ndani ya kama inavyokuwa kwenye usuli kwamba mazungumzo ya sampuli moja. Lakini mimi tokea niko nalelewa katika kazi ile, pia ilikuwa mazungumzo yangu sio kama ya usuli moja kwa moja, yanaingia katika sekta nyingi, na kwa udhaifu wangu, kwa sababu si kutumia fikra sana suba ya wazee, basi pia vile vile yale maneno yangu ili nipate zile aya zangu kuzishabihisha mara nyingine na kazi kama havioani, basi ukiongea au nikiongea watu watapenda, lakini aliokuwa dai hawezi kujua kwamba huyu ni dai. Umeelewa sawa sawa eh? Lakini nikiwa sehemu za usuli kama tupo kundini, hakuna mazungumzo ila ya usuli. Sasa nikaa naielekea jamii. Mimi hata katika bayana masturati wengi washawahi kuniambia si kashifu nazungumza, lakini vile wanasema yanaenda, lakini kama yanaenda kishehe zaidi. Tuna mazungumzo hayo, haitaki mazungumzo yakiwa kishehe zaidi, haitakiwa yawe ya kifikra, na ni jambo zuri. Hata marhumu mzee wetu Allah amnawishie kaburi lake, amiri wetu mzee Pareka, yule mzee kwa sababu ya harakati alinikubali na alinipenda na ninamtaja kwa zuri mpaka siku hiyo, kwa sababu ni amiri, akaamua maamuzi yake, akalaumiwa sana, akasema kuanzia leo hayati sahaba Othman Michael wakiwepo kina Maulana basi watasoma, lakini yeye. Lakini jambo la muhimu, Maulana Abdul Wahab Sab India nafikiri Pakistani, asema yeye kila mara Alhamisi baina alfajiri yeye, umeona, mpaka koo imepata athari, akafanywa operation kwa kuongea. Sasa Maulana Abdul Wahab Sab wa Tanzania, kuanzia leo wewe jukuu yangu Osman Michael. Afu analia kidogo, ana imani sana, hata kikimswala analia kidogo, anazungumza hii habari hii huyu, na akanambia kwa shura asubuhi hujakuwepo, pitisha mimi maamuzi bayana yote alfajiri kazi yako. Lakini mmoja kati ya watu ambao ni ahla shura, naye alikuwa wasema ra'yuhu masmu, rai yake inasikilizwa. Akamjia mzee juu akamwambia, unaharibu sasa taratibu za kazi ya Mirsabu. Mtu hana hata fikra, hata India hajaenda huyu mazungumzo yake yenyewe amekaa kishekhe sio kifikra, yeye mwenyewe takiwa apigwe, apikwe, mkabidhi kwa nini mimbari? Lakini najua ni ile hali ya kuumia kidogo, kwa nini? Lakini nataka kuonesha tu kwamba ilifikia hali hiyo. Umeona sasa, ilifikia hali hiyo mpaka upenzi, mpaka ikawa kama tunavyomuona kipenzi chetu kina Sheikh Nasoro, watu wakisikia tunaenda bayana mastura iko ndani yake Sheikh Nasoro, watu mashaallah, sasa wana istidadi yake. Kwa hiyo ilikuwa kundi ya mastura, bwana tunaomba tukienda kundi ya mastura twende na Osman Michael. Maana alikuwa tantalila nyingi, lakini kwa ajili ya Allah, na zilikuwa namba hizo kweli, zikipita mbele hiyo habari nzito, na tunajijua wenyewe, wale tantalila akipita Salumu Hija hapo hapatoshi, akitoka akiingia Osman Michael hapatoshi, tunajuana wenyewe. Mashaallah, Allah alileta istidadi hizo. Sasa tokea siku hizo nilijipamba na amali. Wanasema hakuna sobomoka, mimi sijabomoka, lakini kuudhiana kuko, mtu akarudi nyuma, lakini sio kuacha kheri zake. Kwa hiyo mimi tokea siku hiyo nilijikita na dawa ya moja kwa moja. Silali, lazima nizungumze sana uungu. Hata nyumba yangu unavyoona mpaka hivi sasa ina vitabu vyote vya taalimu. Yaani kitabu chochote cha markazi unachokijua wewe nacho. Na hichi kipindi watu wanahisi shekhe katika na markazi ni kipindi ambacho mimi nimeoa binti ambaye yule binti nilomuoa mimi ni Mwarabu Mkuraishi. Nasema hivi kwa sababu sio kujifakhiri. Ni Mwarabu Mkuraishi kiasi ambacho baada ya kuolewa na mimi nikamwambia anaolewa na Othman Michael, ili tusishindwane, itakiwa awe na fikra moja. Mimi nimelelewa, kwa hiyo mimi sitaki binti Mwarabu, mimi nataka binti Muislamu. Sasa ili na sitaki nguo za Kiarabu, nataka nguo za Kiislamu. Ili uwe hivyo, kuna sehemu mimi napikwaga, lazima twende masturati siku tatu. Hivyo nampeleka siku tatu, ametoka kupata bahati mbaya ya operesheni kubwa.
Akawa mke wangu huyu mara anaona kizunguzungu anazimia, lakini kwa udhuru huo na kuona umuhimu wa juhudi, hichi kipindi anachoambiwa yake kakatika, nilienda naye katika njia ya Allah, na tulivyofika tuliingia nyumba dhaifu sana kiasi ambacho mazingira ya kwao yenyewe hayako hivyo. Mpaka yeye anasema sasa vipi hapa? Nikamwambia hapa usipaone udhaifu, baada ya siku mbili utapapenda hapa, utapaona thamani kuliko hata nyumba unaoishi ya mume wako ya ghorofa. Sawa eh? Ah, kweli? Nikamwambia ndio. Nikamwambia wakina mama, huyu ameletwa mpya, huyu apate faida. Faida anatoa Allah hapa, midhakara ya kisawasawa, na sisi wanaume tukae katika amali za kisawasawa. Kundi yenyewe ina watu watatu tu. Basi alipata faida. Siku tunamaliza siku tatu, wallahi mama, tumemaliza tuondoke, mke analia hataki. Naambia hakuna siku nne kwanza, unarudi kwenda kujipanga kwanza, ukae kwa utaratibu. Ile faida alopata, ile faida alopata. Sasa si kwamba nimempeleka kule ili anitwii, pamoja na hayo lakini najua masuhulia kule, mimi nilivyoamini mimi kwamba wajanja wote lazima wawe wamepitia katika kazi hii. Yani kama si mjanja bado hujapita hapo. Na hata mimi nimesuhubiana na mashehe wengi, lakini ogopa yule shekhe ambaye ni mtu wa utaratibu wa usuli. Yani hata sipati tabu hata kumkaribisha ndani kwangu, najua ni mzee wa usuli, ana miko ya kidini. Kwa hiyo mimi nikapata bahati hiyo kule. Kwa hiyo kule kukanipa istidadi ya kiamu. Sasa ninasema hata hichi dunia ambacho Mwenyezi Mungu kanitupia ni baraka ile kazi, na sijakatika. Ningekatika kwanza Allah asingenisogezea masati kila siku, lakini kila uchao naamiliana na masati, na safiri na masati, na kana wao. Na kwa sababu ya ile kutokufahamu, wengine pia huogopa kwamba labda Sheikh Othman kashakuwa bosi, kashakuwa tajiri, labda ana kiburi, hawaje hata kunifanyia ziara. Miongoni mwa vitu nilivyokuwa nikisema, jamani, miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi markazi mmekatika, mahaba ya kufanyiana fikra. Ilikuwa mtu siku mbili haonekani, Alhamisi markazi anakuja kufanyiwa ziara, hawaje kunifanyia ziara, sasa kawa tajiri. Sasa mimi ndo nawafanyia ziara. Sasa nilikuwa nataka kusema tu kwamba amali zinaendelea, na hata nilipewa na mtu, wala sipingi fikra zao wanaofanya hivi, barakallahu fihim. Nilipewa na mtu fikra, nikamwambia shekhe, siku hizi kazi bwana inasumbuliwa sana na hawa ndugu zetu masalafi. Kwa hiyo na wewe njoo usaidie, tunakuona unaongea, una media nyingi, uitetee kazi, uitetee kazi. Mimi tablighi ilonlea sio hii ya kisasa, ni ile ya zamani. Nikawaambia haitofikia hata siku moja mimi kufanya munakasha eti kuitetea tablighi. Tablighi anaitetea ni Allah. Mimi nilivyolelewa ni kukaa tu ndani ya utaratibu, ni kukaa ndani ya utaratibu. Alafu kazi ya dawa, miongoni mwa midhakara tuliopewa na maamiri zetu, wanasema ile sehemu ya kuizungumzia kazi ya dawa ni sehemu ya mdomo tu katika mwili, ili uielewe utoke, ndo utauona mwili mzima. Kwa hiyo hata uitetee, hata uzungumze, hii haieleweki kwa maneno. Ndio maana mimi sikuielewa mpaka baada ya kutoka siku tatu zile, sikuielewa. Kwa hiyo nikasema sipingi ulama wetu, Mungu awatilie kheri wanaofanya juhudi hizo za kukabiliana na watu wengine, lakini kwa fikra ya Othman Michael aliopewa, mimi mtu nitamfanyia mazuri, nitakaa zaidi ndani ya usuli, Allah mwenyewe atamleta, kwa sababu washawaleta wengi. Hiyo ndio fikra yangu, na nikasema tablighi ambayo mimi nimelelewa haikuwa hata na mambo ya fatawa wala haikuwa na mambo ya mibishano mibishano. Hiyo ndio tablighi iliyolelewa nayo mimi. Kwa hiyo ni kutaka kusema tu tuko pamoja, tufanyiane ziara, na unavyoniona hivi sasa, ili la mwisho nilituma Masati ambao nilitoka nao siku 40. Sikiliza hili Sheikh Abdulaziz. Nilimtuma Sati nikamwambia, bwana, huyo Sati tena akiwa pamoja na Almas Jafari. Nikisema hivi ni ushuhuda mkubwa. Nikamwambia Almas Jafari, bwana Hassan Juma, si tumeshatumia muda na mimi nilikuwa amiri wenu. Hivi sasa nataka wale Masati wote, mara nyingi Tulitoka fi sabilillahi, wote wale tuliotoka fi sabilillahi, wote wale nataka twende tena siku tatu tukaunganishe nyoyo. Tukishaunganisha nyoyo, kwa sababu nina istidadi, inshallah nifungue fungue milango ya maduka. Sasa baada ya kuunganisha nyoyo wote mimi ni waajiri. Sasa unaona katika dunia Mungu hajafungulia sana. Nikishawaajiri, kwa sababu atakuwa chini yangu, na wapiga stop muda fulani hamna kufanya kazi, ni wasomeshe hadithi za Mtume kile ninachojua na Qur'ani, ili kazi ifanyike kwa basira, kwa sababu ndo malengo ya kazi yetu. Ndo maana wazee walivyoingia katika kazi ya dawa hawajasoma wakafanya fikra, ndo maana watoto wakawa mahafidhi. Lengo la watoto kusomeshwa ili kazi baadaye ifanyike kwa ubasira, yani ndo lengo, ndo target. Nikasema sasa mimi nitakuwa nimefanya mchango mkubwa katika juhudu mubaraka pale ambapo nitakamata wale asosoma tutagombana, kwa sababu haya, we usomi kwa sababu gani unaenda kazini? Hiyo kazi ni mimi nitakulipa, lakini kaa soma hapa. Ilikuwa fikra yangu, na usomaji wetu ni ule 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 wa fadhail, kwamba pamoja na kusoma hakuna kukosa, manake lazima kwanza tusome njia za ilmu, tupate tarbia, malezi yale ya kiilmu kwa njia ya dawa, kwa sababu si kwamba eti kweli mtu akisoma ndo hataki tena kazi ya dawa. Tatizo anaposoma hakuna malezi ya kidawa. Lakini mimi kwa sababu hata kabla ya kwenda siku 40 kwa ile istidadi, unajua kuna mwingine Mungu akimjalia hata akitumia siku moja tu huwa anafahamu mapema. Kwa ile fahamu yangu nikawa nabeba makundi mara kwa mara, nabeba makundi mara kwa mara. Umeelewa vizuri? Sasa nimeweza kuwalea watu wengi mpaka leo mimi hawana jina jingine, tunaitana Amir Sab, Amir Sab, Amir Sab, Amir Sab. Naam, na hiyo ndio hali. Na nikuambieni tu, na hawa ni wapepole na Allah waongoze. Hata baadhi ya shuyukhu walimu, wala si walaumu, ila nawakumbusha Othman Maiko hajaacha dawa. Wakinikuta huko katikati katika mimbari, pengine narekodiwa, nazungumza risala, wataniita na nikisema hivi wanajijua wenyewe, wataniweka pembeni, wataniambia shekhe, huna ikhlas wewe mwogo. Na kati hata malaika haijui ikhlas wala istikhlas, unarekodiwa rekodiwa tu, kazi ya dini wala haina haja ya manini na manini. Naona ni udhaifu wa husda. Na wakati nikiwaona hao mimi na mapenzi nao, najua watanipongeza kwamba amiri wetu Allah anakufikisha mbali, mashallah, Allah akulee mzee. Lakini unakuta wale watu wa chini ndo wanayaona hayo. Sasa mimi kama ni kuvunjwa moyo, nimevunjwa sana, lakini tatizo langu mimi najua nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu ambao Allah ametutuma. Yani mtu kususa kwenda markazi hakujua alomuita markazi nani. Sijui mnanielewa vizuri. Mtu kususa kazi ya dawa hakujua nani kamtuma afanye kazi ya dawa, anajua amiri fulani. Sasa ule urafiki ukivunjika, anasusa kazi ya dawa. Lakini nataka niseme ndugu zangu, wallahi thumma wallahi, miongoni mwa watu wanaokunywa neema, wanaochota kheri za dawa, miongoni mwao ni mimi, kwa sababu naona familia yangu inaongoka, wanafuata amri za Allah. Nyumba hii mnavyoiona haipiti siku au haipiti wiki, lazima watu wasimame usiku kumwelekea Allah, na haipiti siku mpaka kukachwa Othman Maiko hajafungua mdomo wake kuzungumza kheri. Hii yote ni experience ya kazi ya dawa. Hii yote ni experience ya kazi ya dawa. Na mara nyingine unajiepusha mazingira fulani kuacha tu fitna. Haya mazungumzo leo hayajakaa kimawaidha, watu wa kawaida hawawezi kuyaelewa, lakini watu wa dawa wanayaelewa. Kwa hiyo ushauri wangu, tukaeni zaidi katika taratibu. Ushauri wangu, tufanyeni harakati kisawasawa. La mwisho zaidi, tudhaniane vyema, tuombeane dua. Nachomshukuru Allah, fitna zinazoendelea sikukutana nazo isipokuwa kila uchao. Tena hapa ni haribu kamera za watu kwa kusimama, kwa kutilia mkazo. Fitna zinazoendelea si kwamba hatuzijui, tunazijua, tunazijua sana. Na nikiwa huku pembeni napata karkuzali ahwali, bwana leo markazi kumekuwa hivi. Yani wale watu wametumia muda mwingi markazi, lakini kila wakija mimi na waunga na waambia tuishi kwa kusameheana, Hakuna mtu ambaye kesha achokwa. Yani mtu mpaka ukimuona huyo kaletwa na Allah. Na Allah, yani nazungumza nazungumza kisha mwisho wa siku ambia da, shekhe wewe fikra yako iko mbali sana. Alafu mimi ndo nawaambia siku hizi tablighi wa siku hizi mkoje, kwani mmelelewa wapi? Mimi nilikwenda zangu kufanya fikra ile, nafika kwenye fikra umeshafahamu, namuona wala ili silaumu, ila nakumbusha matunda yetu. Nikamuona mtu manake anakuja kuniomba na kumwombea mwingine, shekhe, naomba nipe kadha na fulani msaidie na fulani msaidie. Ili ni zuri sana, lakini sio kwa watu wa tablighi. Au naongopa Sheikh Abdul Aziz, watu wa tablighi hawaombi na wana shida, hawaombi. Mpaka nikasema mbona matunda yanaisha, mbona matunda yanaisha? Alafu siku hiyo nilivyolala nashangaa na kana mtu anasengenya viongozi wa tablighi, naye ni planasati buruzugu wa hapa na wa nje, anazungumzia vibaya. Hai, nikasema mpaka huyu kashafikia hapa, mbona tablighi haiko hivi? Sasa mtu mmoja juzi, Mungu amrehemu sana, alienda juzi hapa kwenye fikra Joru wapi Malaysia, aliniambia neno zuri nililipenda sana. Akanambia hivi, mzee, mmekaa mbali, mmekaa mbali, mmetuachia sisi vilaka, itakiwa mtulee. Sasa tushasafisha barabara, tukuachie markazi yenu, njoeni, njoeni mtulee. Usiku nikasema kweli itakiwa tukalee watu. Umeona? Itakiwa tukalee watu. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu hujafa hujaumbika, lakini mimi naishukuru kazi hii na Maulana Elias namuombea dua sana, na mimi juu ya kazi sibishani, kwa sababu kivitendo vyangu nishawakosoa mashehe wenzangu wengi tu. Ambia shekhe, lakini hii taratibu sio. Lakini Sheikh Osmani unaonaje wewe? Nikamwambia hakuna cha kuona, utaratibu ni hivi. Sasa wakinisoma we ni answari, we mbona ueleweki? Yaani leo natoka naenda kwenye Ijumaa, wallahi nimevaa kofia. Namwambia mke wangu, mmoja kati ya wake zangu, hebu unaniambiaje hapo, unanionaje? Nivae kofia ni? Akanambia ukivaa kofia unaonekana kama mtoto mtoto hivi. Nikamwambia nikivaa kiremba, ambia unaonekana sasa shekhe. Nikamwambia sio inaonekana shekhe, inakuja nuru ya Mtume Muhammad. Nikamwambia sasa hii ndio ya kwenda nayo hii. Mwehu mkubwa we. Nikamwambia hichi kilemba sio kwamba cha Mtume, ni sunna ya mitume. Sunna ya Mtume, sunna ya Mtume, sunna ya Mtume. Fanya mchezo, twendeni siku tatu, hebu ongea kidogo na wewe.